Wote ambao wamekaa home sasa hivi wanafuatilia show. Big shout out kwa Mzee Do, big shout out kwa Mzee Mbise, big shout out to everybody. Big shout out pia kwa wasanii ambao wana stock ya ngoma nyingi ndani wanasubiria kuzitoa tu, kiasi kwamba hata miaka 10 wao wanaweza ka release tu.
Big shout out pia kwa wanangu wa X ambao kila tukienda break they wananipa comments zao. Big shout out to you guys, nawapenda.
Sawa, tumerudi time ya chemba, lakini kabla tujaenda kwenye chemba, mimi nataka nimuulize mshikaji wangu hapa kidogo. Tumemwona Belle 9 kwenye ngoma pale.
Yeah.
Amehusika vipi yeye au?
Ni brother, mshikaji wangu sana ambaye namu-appreciate sana kama legend. Yeah, ni mshikaji wangu, siku na shuti alinipigia simu nikamwambia, brother, uko wapi mdogo wangu? Nikamwambia niko zangu Tabata. Unafanya nini? Nikamwambia na shoot. Nitakuwa around, nitakuja.
Oh.
Ya kwa ameshow love.
Yeah, ndo kweli akaja. Yeah.
Kuna matarajio ya ngoma na Belle?
Na
Kuna matarajio ya kupata ngoma na Belle?
100%.
Nice.
Aha.
100%.
Nice.
Tulisubiria ngoma ya Jinako G Wara Wara na Komando Komando Komando, ilikaa muda sana.
Ehe, kimetokea.
Ile ikaja ikatokea. So haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini itatokea, si ndio?
Imetokea. Haitochukua muda kwa sababu hata yeye ananipush sana. Yaani ananipush sana, ananiambia mdogo wangu, hebu tafuta time bwana.
Plan za kumalizia huu mwaka zimekaaje?
Tuje tu. Plani za kumalizia huu mwaka kwanza ni watake radhi mashabiki zangu wote ambao wananishabikia mimi kama Nairapa. Nimekuwa nikiachia ngoma halafu nakaa muda mrefu.
Ndio unakuja unatoa.
Ndo nakuja tena na release ngoma, ila sasa mwaka huu
Mwaka huu upi sasa sijakuelewa bado.
mwaka huu unaokuja huu ndo tu kwanza
Ah, useme wewe sema mwaka huu
Sema 2024.
tunaanza mwaka huu.
tukasema ndani ya Disemba hii tunatia madude.
Si ndo tunamalizia, zimebaki siku ngapi?
Kadhaa tu mwana.
Zimebaki siku kadhaa.
Sema nikauliza hapa kuna ngoma nyingine au ndo tumemaliza mwaka hapa, wajue kwamba sisi tuendelee kusikiliza hii.
Ila nilivyokuwa na hasira, nadhani huu mwaka unaweza usiishe
Unaweza ukatoa nyingine. No.
Tena.
nikawafungia tena na chuma hapo mbele.
Sawa, mimi nakukubali. Mimi nakubali sana.
Yeah.
Kwa spidi hiyo lazima twende.
Amazing. That's it.
Tangu 2013 mpaka sasa hivi inabidi twende sasa. Muda wetu wa kutoka umefika.
Inabidi tuwe mchaka mchaka. Yeah.
Yaani sasa hivi sasa mimi na hasira mbaya mbovu. Yaani na hasira ile mbaya.
Sasa usiwe na hasira mbaya mbovu.
Awe tu ana hasira.
Kwa na hasira kali, hasira mbaya mbovu zitazingua.
Alba.
Sawa.
Yeah.
Una nafasi pia ya kutuma comment nyingi kwenye chemba yetu ya leo. Tuambie mwaka 2023 ndo huu unamalizika. Malengo yako kwa kiasi gani umeyatimiza, na kama hujatimiza reasons zilikuwa ni kitu gani? Share na sisi, wakati huo sisi tuna share na mgeni ambaye tuko naye. 2023 inaishia, malengo yako umeyatimiza kwa kiasi gani?
Mimi nimeatimiza robo.
Oh yeah?
Ya, yani kwa mwaka huu acha niishie hapa kwenye robo yangu hii. Lakini mwakani tukijaliwa uzima, bwana wataenjoy sana.
Why robo sasa?
Yeah.
Yeah.
Why robo?
Yaani ndio maana nikakwambia mziki ni mgumu sana.
Kwa malengo yako mwaka huu alikuwa ni muziki.
Yaani lengo langu lote mwaka huu kwanza nilikuwa nimetulia kwanza. Mimi nimeachia ngoma mwaka jana ujue. Sio umeelewa? Niliachia na nipatia. Sio umeelewa? Nimekaa ina maana muda gani mpaka hapa?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu. Hiyo yote kwa sababu sikuwa na company, sikuwa na watu ambao wanaweza kunisupport hapo ili mradi niweze kuachia ngoma hivi.
Back to back.
Yes. Lakini sasa hivi sasa na watu ambao wananisupport.
But
Siko ndani ya management, narudia tena. Siko ndani ya management.
mbona unatuvuruga?
Yuko na familia.
Yeah.
Mbona unatuvuruga?
Niko na washikaji tu, mabrother ambao wana appreciate kitu ambacho nakifanya.
Yuko na washikaji wanao support.
Alafu wamekuwa wakiniona muda mrefu nafanya hicho kitu. Sio umeelewa? Kwa akasema kwamba mdogo wangu bwana, mimi sihitaji kuwa bosi wako. Sihitaji kuwa wewe mimi management yako. Ila ninahitaji nikusupport tu.
Shike mkono.
Unapokuwa una feli niambie nitakusupport.
Familia kama familia.
Nice.
Sawa.
Umeona?
Kido the Blonde Kid, the classic one.
What's up? What's up?
Malengo yako yameenda vipi 2023?
What's up?
Kido.
Okay.
Mimi yametimia.
Wow, nice.
Yeah, malengo yangu yametimia cause wakati huu mwaka unaanza I told myself kwamba sitaki nijiwekee vitu vingi sana kama the previous years, sababu nilishindwa kutimiza, sababu nilikuwa na mambo mengi sana on my plate. Nilijiangalia mimi, nikaangalia ratiba zangu, nikasema na moyo wangu, nikasema labda wacha nisijiwekee vitu vingi sana, nijiwekee vitu vichache ambavyo nadhani ninaweza kuvitimiza kwa uwezo wa ratiba zangu na muda wangu na nguvu zangu na uhakika kwamba naweza nikavitimiza vitu. So nilijiwekea vitu vichache, vichache sana. Nikasema huu mwaka inabidi tuwe na hii, mpaka tunaumaliza inabidi tuwe na hichi.
Okay.
Then God is good. Hata mwaka hujaisha, I already have everything that I want.
Wow, nice.
Now nimeanza goals za 2024 kabla hata sijafika 2024. So I'm really grateful. Mimi malengo yangu yametimia 100%.
Wow.
Like 100%.
Da, inatia moyo sana. Na inaonyesha kwamba no matter what, kuna vitu vinaweza vikatimia.
Yeah. Tutatoboa. Yeah. Lakini it's a lesson kwamba usijiwekee tu malengo kwa sababu ya msukumo. Kwamba nataka kuwa na gari, nataka kuwa na nyumba, nataka kuwa na nini.
Yeah, exactly. Angalia tu na speed yako.
Jiangalie wewe, jiangalie, jievaluate ratiba zako, kazi yako, kipato chako na kila kitu. Then jiambie kwamba huu mwaka nachotaka mimi ni kununua makochi mapya. Huu mwaka nunua yale makochi, alafu uangalie jinsi gani other plans will come and then zita execute.
Of course.
Umenielewa? Sasa mtu mwingine anataka kununua gari, huyo anataka kujenga, huyo anataka kuanzisha biashara, huyo sijui anataka kuwa na kitu gani. How can you achieve all of that? Bado hapo ukute umeajiriwa.
Yeah. Very hard.
Unafanyaje vitu kama hivyo? It's hard. Just
Yeah, sure.
Kabisa.
Sawa.
yeah.
Mi nataka niongee.
Yeah. Nimeshangaa hujaniuliza malengo yangu yalikuwa ni yapi. Nimshukuru sana Mungu. Tuendelee.
Malengo yako yalikuwa malengo gani?
Hapana, tuendelee Modo, muda si rafiki.
Moja, ulisema lilikuwa moja.
Director amesema muda si rafiki.
Moja, lilikuwa lengo gani ambalo limetimia?
Hapana. Tuendelee kwanza, sema ukimaliza nitasema.
Kupata mpenzi bora.
Kupata kwanza mpenzi, hilo nalo lilikuwa ni lengo. He, kaka, nimestruggle.
Ah, ndio hilo ambalo limetimia. Nice one.
Nimestruggle.
Makofi.
Ah ah.
Yeah.
Sawa, mimi kwa upande wangu malengo yangu yani yametimia sio kwa asilimia zote kama vile ambavyo yako yametimia kwa asilimia zote, kwa sababu nilikuwa na malengo makubwa matatu alafu madogo madogo mengi. Sasa kwenye yale matatu, moja limetimia, moja linaelekea kutimia, mengine bado kabisa.
Oi. Yeah.
So hilo ambalo bado inshallah mwakani 2024 panapo majaliwa nadhani inaanza nalo, inakuwa kwenye plani za mwanzoni kabisa, na lile ambalo halijatimia kabisa pia mpaka tunafunga mwaka inshallah 2024 inabidi pia linakaa kwenye zile plans.
That's
So mimi namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimetimiza, na yale ambayo hayajatimia inakuwa ni courage kwangu kwa ajili ya kuyatimiza mwaka 2024. So far kwenye malengo makubwa kuna hizo, lakini kwenye vile vilengo vidogo vidogo, unajua kuna yale malengo ambayo labda ndani ya miezi mitatu, ndani ya mwezi huu, ndani ya wiki hii, asilimia kubwa nimeyatimiza. Yaani nikitaka kitu hichi ndani ya mwezi huu, tonyo huu sasa hivi lazima ninunue kitu hichi.
Unapata.
Kweli najitahidi, najibana, navyojibana nanunua. So mimi namshukuru Mungu kwa asilimia hizo, kwa sababu huko nyuma sikuwa naweza kufanya hivyo.
Yeah, that's good.
Umeona eh?
That's good though.
Naomba shilingi 10,000 nilikuwa siwezi zamani. Ila sasa hivi naomba 10,000 naweza nikakutumia. Depends ni nani, lakini depends ni nani na depends ni tarehe ngapi na ni muda gani.
Naomba 10,000 Modo. Naomba 10,000. Wewe na wewe ndo kwanza leo tarehe 5, tarehe ngapi je?
Tarehe 5 vipi?
Naomba 10,000 basi.
Tarehe zako na za kwangu tofauti.
Naomba 10,000 Modo.
Tarehe zangu na za kwako tofauti.
Kwa wanataka kusemaje?
Wewe kwako tarehe 5.
Yaani tumekaa sehemu moja sasa tarehe zangu na zake ni tofauti. Guys, tofautije?
Wewe kuna tarehe zako unazi count, mimi sizi count. Wewe leo tarehe 5, mimi kwangu naweza kawa tarehe 30 mwenzako, mcharo, nimewaka, nimeng'aa.
Sasa ndio nimekwambia naomba 10,000.
Wewe unaweza kawa tarehe 30, mimi kawa tarehe 23.
Mbona unabadilisha maneno?
Namba yako ya simu sinayo ile ile. Jina zitoka nani?
Mimi nataka cash.
Janet Solomon Mbisi.
Janet Mbisi.
Where is my wallet? Ah, wallet yangu iko mbali kidogo. Nitakukesh baada ya hapa. Mzangu, mwaka 2023 tushamaliza.
Ndio.
Hivyo, strategies kwa mwaka 2024 ziko vipi kwa ufupi sana?
Yaani mimi napenda kuambia tu mashabiki zangu, zile space nilizokuwa naacha nawarudia tena hazitokuwepo. Hiyo nafasi sitokuwa naiacha kabisa.
True.
Yaani sasa hivi itakuwa ni ngoma juu ya ngoma. Ya, nitajitahidi kwa hali na mali.
Sawa.
Na hapa huu mwezi huu hapa unaweza mwakani tusipinduke, tukapinduka na goma jingine.
That
Nakubali.
Kwa sababu na stock ngoma nyingi
will be nice.
Sawa.
ziko store. Ulivyosema kuna watu wameweka ngoma store.
Big shout out kwenu nyinyi ambao mna stock ya ngoma nyingi. Watu wakufollow vipi kwa mitandao ya kijamii kwa ajili ya kucheki na kazi?
Okay. Yeah, mimi Instagram natumia Nayrapa Official, Facebook natumia Nayrapa na Twitter natumia Nayrapa Official. YouTube pia natumia Nayrapa. Subscribe hapo, enjoy mziki mzuri.
Sawa. Mimi kule Instagram natumia modo_255, ukisearch Lastborn pia utanipata pale. Jitu utanipata kwa namna yoyote.